Baadhi ya wakazi wa Tegeta, Dar es Salaam wameiomba idara za serikali hususan kitengo cha mipango miji kwenye halmashauri kuwa na utaratibu wa kutembelea na kudhibiti watu wanaojenga kwenye maeneo ya hatarishi ikiwemo kwenye maeneo ya wazi, njia za maji na mabonde ambapo ikinyesha mvua husababisha adha kwa baadhi ya wakazi wa maeneo hayo. Wakizungumza na Kurasa wamesema changamoto ya ujenzi holela imekuwa shida kwa maeneo mengi ya Dar es Salaam licha ya uwepo wa wataalamu hao wa serikali ambao baadaye hujitokeza baada ya majanga kutokea.
Huwezi kutoa hela ukaenda kununua sehemu ya bondeni alafu baadaye ukaja ukailaumu serikali. Umenielewa? Utakuwa unafanya makosa. Wewe ushapaona sehemu ambayo ni sio rasmi, alafu unaenda kujenga pale, alafu baadaye kesho na kesho kutwa unaanza kuiambia serikali tusaidie. Hiyo ni kosa. Mara nyingi sana sisi wananchi tunailaumu serikali. Lakini kiukweli sisi wenyewe ni akili zetu ambazo tunazipelekea kwamba umepata milioni 2, milioni 3, ili mradi na wewe uonekane kwamba una kiwanja, uende ukanunue sehemu za bondeni.
Unajua unapopata hela alafu unapeleka sehemu sio rafiki, yani inakuwa kama unacheza kamari yani. Kwa sababu ushaambiwa labda hii sehemu haifai, alafu unaenda kupeleka hela hapa, maana yake ukibomolewa labda ikija kuzolewa na maji hakuna kumlaumu. Yani inakuwa kama umekula hasara yani.